Nyinyi mwanze kunizoea bwana, mwanze kunizoea. Sijui kama naelewana. Na mimi sina haraka ya kuondoka, sina haraka kwa sababu tumeamua hivi, hii siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi tumalize. Tunataka Kenya ya Wakenya wote, si namna hiyo? We soja, wachana na hawa wananchi bwana, hawa wananchi hawana maneno, wacha wakuja hapa karibu. Hawa wananchi, wachana na hawa. Sijui kama tunaelewana. Sikizeni bwana, mnajua tumekubaliana ya kwamba Kenya hakuna Wakenya nusu, sisi ni wote ni Wakenya kamili, na tumesema ya kwamba maendeleo ipatikane kila sehemu ya Kenya, na ndio sababu hiyo hapa Homa Bay si tumejenga stadium, si tumejenga paya, si tumejenga fish market, si hapa tunajenga airport, si barabara inaendelea. Mimi nimefika, nilikuwa hapa jana, nikaenda ile barabara ya Diedo pale, si ndio? Hiyo barabara ya kwenda Namba mpaka Karabuok, si namna hiyo? Mimi nilikuwa hapa nikaanzisha ile barabara ya Gor Mahia Ring Road. Ni mnanielewa? Na mimi nataka niwatangazie mwezi wa 10 tena tutakuja kuanzisha ile barabara ilizungumziwa miaka karibu 20, ile barabara ya Lake Victoria Ring Road. Mnajua ni kilomita ngapi? Kilomita 500 kutoka kule Busia kuja Siaya, kuja Kisumu, kuja hapa Homa Bay, kwenda mpaka ifike Migori. Hiyo barabara tumetafuta pesa ya World Bank na huyu Nyang, huyu John Mbadi, tumesema vile tunajenga barabara kwingine pia tujenge hapa barabara Nyanza. Nyinyi mnanielewa? Na Thursday ile reli ilikuwa imekwama kule Naivasha, si mnajua hivyo? Hiyo reli sasa tumetoa Naivasha, inakuja Narok, inakuja Bomet, inakuja Nyamira, inaingia Kisumu, inaenda Malaba, inaenda Kampala, inaenda Kasese. Nyinyi mnanielewa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaeleze vile vile, mbali na barabara ambazo tunajenga hapa, pia tumekubaliana barabara za kule Mfangano, barabara tumeweka Mbita imekamilika, barabara ya Sindo Mbita inaendelea, na barabara zingine 8 mpya, kilomita 270 mpya ya lami tunajenga hapa Homa Bay. Nasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na nimeambia ndugu yangu James Opiyo Wandayi, hapa tuweke pesa ya serikali 2.2 billion shillings, tuwawekee hawa watu wa hapa Homa Bay stima. Nyumba zingine 22,000 mwaka huu wa 2026 tunawawekea stima watu wa Homa Bay. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mwaka huu si mumesikia feri iko kule Mombasa? Sasa tunatengeneza feri ya hapa Lake Victoria, feri itakayounganisha Homa Bay, iunganishe Kisumu, iunganishe Usenge, iunganishe mpaka ifike kule Muhuru Bay. Na mimi kesho naenda kuanzisha paya ya Usenge kule Siaya, na nilienda kuanzisha paya ya kule Migori kule Muhuru Bay. Ndio tuunganishe ile Victoria iwe ni ya tourism circuit ambayo itatusaidia kuinua biashara ya sehemu hii. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nasikizeni, nataka mnisikize kwa makini. Hii Lake Victoria has been abandoned for a long time. Si namna hiyo? Hakuna infrastructure imeweka hii Lake Victoria. Ndio sababu tumesema this year tunaweka bilioni 9.5 pesa ya kuunlock the potential of Lake Victoria blue economy resources. Sawa sawa bwana. Hapa kwenu Homa Bay, mimi nataka niwaambie tunajenga fish landing sites 10 kutoka kule Busia kupitia Siaya Kisumu, hapa hapa Homa Bay tunajenga fish landing sites tatu. Tunajenga moja Wichlum, tunajenga ingine Nyandiwa, tunajenga ingine Wakula. Tumeweka 450 million ndio watu wa hapa Homa Bay waende baharini walete samaki, na hiyo samaki tuwe na cold room, tuwe na processing, tuwe na chakula na tuwe na pesa kwa mfuko yetu. Munasema tuendelee ama tuendelee? Munasema tuendelee ama tuendelee? Tubadilishe uchumi ya hapa Siaya, tubadilishe uchumi ya hapa Homa Bay, tuendelee pamoja. Ndio mimi nataka niwaeleze, my friends, the people of Rodi Kopany, the people of Homa Bay, hii safari hatuachani. Ile siasa ya zamani, siasa iliyobagua wengine, siasa ya ubaguzi na chuki na ukabila, ndio tulikubaliana na baba tukasema tutengeneze serikali ya broad base ya kuunganisha Wakenya wote, ndio tuondoe ukabila, tumalize chuki, tumalize ubaguzi, Kenya iungane iwe kitu kimoja, na sehemu zote za Kenya ziungane, maendeleo ipatikane kila sehemu ya Kenya. Watu wa hapa Rodi Kopany, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane, tushirikiane, tuache ukabila, tumalize chuki, tumalize ubaguzi, Kenya iwe moja. Mimi nawahakikishia, my friends, hii Homa Bay mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, haitabaguliwa tena. There will be no marginalization. There will be no exclusion. We are one people with a common destiny, the people of the great Republic of Kenya, and I want to ask you to march with us together. Tunaelewana jameni? Tumesema chama ya ODM na chama ya UDA ifanye kazi kwa pamoja, tuunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Nyinyi watu wa Rodi Kopany mnasemaje? Ati Rodi Kopany mnasemaje? Ati Rodi Kopany mnasemaje? Na Homa Bay mnasemaje? Uwacho nang'o? Uwacho nang'o? Uwacho nang'o? Aya.